Kutoa tangazo la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa kwa mwaka 2024. Katibu Mkuu nawatangazia wanachama wote kuwa kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa chama na mabaraza kwa ngazi ya taifa utakaofanyika Januari 2025. Fomu za kuomba kugombea nafasi za uongozi ngazi ya taifa zinapatikana ofisi za makao makuu ya chama, makao makuu ya mabaraza, ofisi za kanda, ofisi za chama za mikoa na wilaya kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mwisho wa kurejesha fomu ni tarehe 5 Januari 2025 saa 10 jioni katika ofisi za makao makuu ya chama Mikocheni, Dar es Salaam, au katika ofisi za kanda anayotoka mgombea husika. Aidha, wanachama wanaogombea katika mabaraza ya vijana, wanawake na wazee watatakiwa kurejesha fomu hizo katika ofisi za makao makuu ya mabaraza ya chama zilizoko mtaa wa Ufipa, Kinondoni, Dar es Salaam, au katika ofisi za kanda anayotoka mgombea husika. Gharama ya fomu itategemea nafasi ambayo mwanachama anagombea na mgombea atatakiwa kuambatanisha risiti ya malipo ya fomu katika fomu yake. Fedha hiyo ilipwe kwenye akaunti ya chama au mabaraza kwa kila baraza ambalo mwanachama anagombea. Nambari za akaunti hizo zimetajwa kwenye fomu ya kila fomu ya kugombea. Nafasi zinazogombewa ni A. Chama, mwenyekiti wa taifa, gharama ya fomu milioni 1.5, makamu mwenyekiti bara 750,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 750,000, wajumbe 8 wa kamati kuu, watatu wanaume, watatu wanawake kutoka Tanzania bara, angalau mmoja awe mtu anayeishi na ulemavu, mwanaume mmoja na mwanamke mmoja kutoka Zanzibar, gharama ya fomu shilingi 300,000. B. Baraza la Wazee Bazecha, mwenyekiti taifa 300,000, makamu mwenyekiti bara 150,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 150,000, katibu mkuu Bazecha 150,000, naibu katibu mkuu bara 150,000, naibu katibu mkuu Zanzibar 150,000, mweka hazina 150,000, wajumbe watano wa baraza kuu, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar 100,000, wajumbe 20 wa mkutano mkuu, 15 kutoka bara na watano kutoka Zanzibar 50,000. Che. Baraza la Wanawake BAWACHA, mwenyekiti taifa 300,000, makamu mwenyekiti bara 150,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 150,000, katibu mkuu BAWACHA 150,000, naibu katibu mkuu bara 150,000, naibu katibu mkuu Zanzibar 150,000, mratibu wa uenezi 150,000, mweka hazina 150,000, wajumbe watano wa baraza kuu, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar 100,000, wajumbe 20 wa mkutano mkuu, 15 kutoka bara na watano kutoka Zanzibar 50,000. D. Baraza la Vijana Bazecha, mwenyekiti taifa 300,000, makamu mwenyekiti bara 150,000, makamu mwenyekiti Zanzibar 150,000, katibu mkuu BAVICHA 150,000, naibu katibu mkuu bara 150,000, naibu katibu mkuu Zanzibar 150,000, mratibu wa uhamasishaji 150,000, mweka hazina 150,000, wajumbe watano wa baraza kuu, wanne kutoka bara na mmoja kutoka Zanzibar 100,000, wajumbe 20 wa mkutano mkuu, 15 kutoka bara na watano kutoka Zanzibar 50,000. Ya mikutano mikuu ya chama na mabaraza itakuwa kama ifuatavyo. Mkutano mkuu wa BAVICHA tarehe 14 Januari 2025, mkutano mkuu wa BAZECHA tarehe 14 Januari 2025, mkutano mkuu wa BAWACHA tarehe 16 Januari 2025 na mkutano mkuu wa chama tarehe 21 Januari 2025. Aidha, katika kipindi hiki cha uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, Katibu mkuu wa chama anawataka wanachama na viongozi kuzingatia katiba, kanuni, maadili ya wanachama na viongozi pamoja na miongozo mbalimbali ya chama Ikiwemo mwongozo wa taratibu za kuendesha kampeni za uchaguzi ndani ya chama toleo la mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa toleo la mwaka 2012. Vikao vya Bavicha na Bazecha sio tarehe 14 mwezi Januari, ni tarehe 13 mwezi Januari. Mkutano mkuu wa Bavicha utakuwa tarehe 13 mwezi Januari na mkutano mkuu wa Bazecha utakuwa tarehe 13 mwezi Januari. Vikao vyote hivi ni mwaka 2025. 2019 mpaka sasa imepita takribani miaka mitano inakaribia kutoka tufanye mchakato wa uchaguzi. Kamati kuu ya chama ilipoketi ilifanya mapitio ya viwango hivi kwa kuangalia upandaji wa gharama za maisha na upandaji wa gharama nyingine, na ikafanya adjustment ya viwango kwa 50% kwa baadhi ya nafasi. Kwa hiyo hivi viwango tumeviweka vinazingatia hali halisi. Lakini ni kujibu tu kwamba hata kama mtu hana fedha kabisa ya kugombea, sisi tunaamini ili ushike nafasi ya uongozi wa kitaifa ni lazima walau utakuwa na watu hata kwenye eneo unalotoka, hata familia yako au wanachama wengine ambao wanasema unastahili kuwa kiongozi mpaka ushike nafasi ya kitaifa. Kwa hatutarajii kwamba hizi fedha ni lazima mtu awe nazo yeye mwenyewe mfukoni, lakini atapaswa kuwatafuta wanachama na watu wengine wamuunge mkono ili aweze kugombea, kwa sababu nafasi zinazogombewa ni nafasi za kitaifa. Hajiwakilishi yeye mwenyewe, anashika nafasi ambayo atawakilisha watu wengi nyuma yake. Ndio maana viwango vya ngazi za chini vilikuwa ngazi za chini, viwango vimeendelea vikipanda mpaka unapata kanda, mpaka sasa taifa, viwango vya kitaifa vimekuwa vya juu kulinganisha na viwango vya ngazi ya msingi. Juu ya mwenyekiti Freeman Mbowe kuhusiana na kwamba je, na yeye ni miongoni mwa waliotangaza nia au walioandika barua ya kuonyesha nia, na kama je anakusudia kugombea, Mheshimiwa Mbowe amekwisha lijibu hili swali yeye mwenyewe katika mkutano na waandishi wa habari siku chache zilizopita ulifanyika hapa makao makuu ya chama. Kwa hiyo akifikia hatua yeye mwenyewe kama anakusudia kugombea au hakusudii kugombea, akifikia hatua ya kutoa kauli kuhusu jambo hilo ataitoa kauli. Mchakato wa uchaguzi ndio umefunguliwa, uchukuaji fomu ndio umeanza. Na nikijibu swali la Juliet wa ITV juu ya watu walioonyesha nia za kugombea, mpaka tunafunga mchakato huu wa uchukua wa nia, kwa sababu sasa tunaingia katika uchukuaji na urudishaji fomu. Katika nafasi ya uwenyekiti wa chama walionyesha nia watu wawili. Katika nafasi ya umakamu mwenyekiti Zanzibar alionyesha nia mtu mmoja. Hizo ndio watu ambao waliandika barua za kuonyesha nia. Sasa ni vizuri wanahabari na mkafahamu kwamba chama hiki katika mchakato wa kugombea kuna michakato miwili mikubwa. Kuna mchakato wa watu kutia nia. Huu ni mchakato wa ndani ya chama. Mtu anaandika barua kwa katibu mkuu, na kimsingi mchakato huu ni wakati wowote ule. Na kwa mujibu wa mwongozo wa utiaji nia, kwa ngazi zingine wanatia nia kwa ngazi zao, kwa ngazi ya taifa inatia nia kwa katibu mkuu, na mwongozo huo umesema katika kifungu cha 1G cha mwongozo huo, katibu mkuu akishapokea taarifa za watia nia anaiarifu kamati kuu juu ya mchakato wa utia nia. Lakini mwongozo huo huo wa kutia nia umeweka kwamba kuto kuandika barua ya kutia nia hamkumzuii mtu yoyote wakati wowote katika mchakato wa uchaguzi utakapotangazwa kuchukua fomu ya kugombea. Sasa leo ndio mchakato wa uchaguzi umetangazwa kwa ngazi ya taifa, na kesho uchukuaji fomu unaanza kuanzia kesho tarehe 17 mpaka tarehe 5. Kwa kuanzia kesho tarehe 17 mpaka tarehe 5 Januari 2025, ambayo ndio siku ya mwisho ya kurudisha fomu, mtaweza kujua sasa wakina nani wanaogombea nafasi ya uwenyekiti. Kwa tunaamini watajitokeza watu mbalimbali, na nani nafasi ya umakamu na nafasi nyingine kwa kadiri ya hizi nafasi ambazo tumezitangaza.
KM Online TV.